Za kudumu za Bunge za toleo la Februari 2023 na kwa kuzingatia kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya bajeti sura 439, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu tathmini ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023/24, utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2023/24 pamoja na mapendekezo ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia serikali yake amewatendea haki wa Tanzania na matokeo yanaonekana. Kamati pia inatambua mchango wa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu yake. Vile vile kamati inampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kusimamia vyema shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge ni muhimili unaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akisaidiwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika. Hakika mmeitendea haki nafasi hii. Tanzania inajua, dunia wanajua. Kamati ya bajeti imekuwa mnufaika mkubwa wa busara na hekima zenu wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kuliongoza Bunge. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, kwa kushirikiana vyema na kamati wakati wote walipohitajika na kamati. Aidha, kamati inawashukuru wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali kwa ushirikiano wao kwa kamati. Tathmini ya mwenendo wa viashiria vya uchumi jumla kwa mwaka 2023. Ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 ukuaji wa uchumi ulikuwa asilimia 5.5 ikilinganishwa na asilimia 4.7 ya mwaka 2022. Pamoja na mafanikio hayo, kamati imebaini kwamba bado uchumi wa Tanzania unaweza kuathiriwa na vihatarishi mbalimbali. Hivyo kamati inaishauri serikali kuweka mikakati ya kukabiliana na vihatarishi hivyo pindi vitakavyojitokeza. Baadhi ya mikakati ni kupunguza uagizaji bidhaa zinazoweza kuzalishwa ndani kama vile mafuta ya kula, sukari, ngano na shairi. Kusimamia utekelezaji wa sheria ya mazingira sura 191 ya kuhakikisha kwamba inapunguza athari za mazingira zilizoanza kujitokeza na kutafuta masoko ya bidhaa za ndani. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023 mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.8 ikilinganishwa na asilimia 4.3 ya mwaka 2022. Kamati inashauri serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania na Wizara ya Fedha kuweka mikakati ya muda mfupi na muda mrefu jinsi ya kukabiliana na mfumuko wa bei unaotokana na mifumuko ya nchi za nje, yaani imported inflation, ili kutoathiri uchumi wa taifa letu. Vile vile serikali iweze kuainisha kati ya mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi. Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kuishauri serikali masuala yafuatayo. Kwa kuwa ulipaji wa deni la nje kwa kutumia mauzo ya bidhaa ya nje umefikia asilimia 11.1 ikilinganishwa ikilinganishwa na asilimia 15. Serikali ihamasishe uzalishaji wa bidhaa za huduma kwa soko la nje. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha mikopo yenye masharti ya kibiashara inaelekezwa katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati yenye sura ya kibiashara na yenye matokeo chanya pindi itakapokamilika mapato yake yasaidie kulipa deni. Samaki iweze kigezo cha kupima uhimilivu wa deni kwa kutumia kiashiria cha makusanyo ya mapato ya ndani kwa ulipaji wa deni na kuboresha mikakati ya kukusanya kodi ili kuhakikisha sehemu kubwa ya bajeti inagharimiwa na mapato ya ndani pamoja na kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitatu serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikifikia malengo ya ukusanyaji wa mapato kwa asilimia 92 hadi 98 ya makisio kama inavyoonekana katika jedwali namba 5. Pamoja na mafanikio hayo katika utekelezaji wa bajeti, kamati imebaini kwamba kuna malimbikizo ya madeni ya wasabuni, wazabuni, wakandarasi, watoa huduma ambayo bado hayajalipwa kwa muda mrefu. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato hadi kufikia Aprili 2024. Mapato ya kodi. Mheshimiwa Spika, ili TRA ikusanye mapato kwa ufanisi, ni lazima changamoto zifuatazo zitatuliwe: matumizi yaliyokithiri ya fedha taslimu katika ununuzi wa bidhaa za huduma, mfumo wa ukusanyaji wa mapato kutosomana, kushindwa kukusanya kodi zitokanazo na za kibiashara na bidhaa za huduma za kidijitali, na matumizi hafifu ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki, yani EFD. Mapato yasiyo ya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba baadhi ya wizara na idara za serikali hazitumii mifuko ya kielektroniki kukusanya mapato. Hivyo katika kuhakikisha mafungu husika yanafikia malengo ya makusanyo, kamati inaishauri serikali yafuatayo: kuhakikisha wizara na taasisi mbalimbali zinatumia namba jumuishi pamoja na mifumo katika kukusanya mapato ya serikali na kufanya mabadiliko katika sheria ya msajili wa hazina sura 370 ili kumpa mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya taasisi zinazosimamiwa na ofisi yake ambazo haziwasilishi mapato yake kwa mujibu wa sheria. Mapato ya serikali za mtaa. Mheshimiwa Spika, kufikia mwaka 2023/24 mamlaka za mitaa za serikali za mitaa zilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 1.14 na hadi mwezi Aprili 2024 jumla ya shilingi bilioni 931 zilikusanywa sawa na asilimia 81.4 ya lengo. Ufanisi hii umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mapato yaliyotokana na ada za mabango ambayo hazikuwa kwenye malengo ya mapato ya halmashauri. Misaada na mikopo ya masharti nafuu kutoka nje.
Mwenyekiti, kunywa maji hayo kwanza. Nasema kunywa maji, naona kidogo na nini.
Misaada na mikopo ya masharti nafuu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitarajia kupata shilingi trilioni 5.47 kutoka kwa washirika wa maendeleo. Katika kipindi cha Julai hadi Aprili 2024 serikali ilikuwa imepokea jumla ya shilingi trilioni 4.93 sawa na asilimia 90.1 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zote zinazotolewa na wafadhili zinaelekezwa kwenye miradi husika. Hatua hii itaongeza imani kwa washirika wa maendeleo kwa Tanzania na hivyo kuendelea kutoa fedha kulingana na mahitaji. Mwenendo wa matumizi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Taifa pamoja na uchambuzi wa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mpango wa taifa wa maendeleo mwaka 2023/24 ulitengewa jumla ya shilingi trilioni 14.08 sawa na asilimia 31.72 ya bajeti ya serikali, ambapo shilingi trilioni 11.93 sawa na asilimia 78.43 ni fedha za ndani na shilingi 3.28 ni asilimia 21 ni fedha za nje. Tathmini ya utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tathmini ya utekelezaji ya mpango wa taifa wa maendeleo kwa baadhi ya sekta ni kama ifuatavyo. Sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba sekta hii inakabiliwa na changamoto zifuatazo: uhaba wa rasilimali watu na vitendea kazi, ukosefu wa dawa za kutosha katika vituo vya afya kutokana na serikali kutokulipa madeni ya washitiri, na ukosefu wa miundombinu ya wezeshi kwa vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizo, kamati inaishauri serikali masuala yafuatayo: kuiwezesha kimtaji bohari ya dawa MSD ili iweze kutoa vibali ili iweze kununua bidhaa za afya kwa wakati, kutoa vibali vya ajira vinavyokidhi mahitaji halisi ya hospitali, taasisi zote za afya ili kuwa na wataalamu wa kutosha na kufanikisha upatikanaji wa utoaji wa huduma bora za afya, na kulipa madeni ya washitiri waliosambaza dawa. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa sekta hii na kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 970.79 mwaka 2023/24 hadi trilioni 1.23 kwa mwaka 24/25, sawa na ongezeko la asilimia 28.65. Hatua hii inaonyesha azma ya serikali katika kuinua sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba sekta ya kilimo inakabiliwa na changamoto zifuatazo: ardhi ya kilimo kuendelea kupungua kutokana na kutumiwa kwa ajili ya makazi, uhaba wa mbegu bora, mbolea pamoja na pembejeo, tija ndogo katika uzalishaji, asilimia 35 ya mazao kupotea baada ya kuvunwa, kukosekana kwa masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo, kukosekana kwa masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo na mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaitaka serikali kutatua changamoto hizo kama kamati ilivyoshauri kwenye taarifa iliyowasilishwa kwako. Sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 sekta hii ilitengewa shilingi bilioni 693.8 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Kamati imebaini kwamba bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa mwaka 2024/25 imepungua kwa shilingi bilioni 137.7. Kamati inaishauri serikali kulipa madeni yote ya wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji kiasi cha shilingi bilioni 392.72 ili kuondoa mkwamo wa utekelezaji wa miradi ya maji inayoendelea. Sekta ya miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi juu ya ujenzi wa barabara nchini na kubaini changamoto mbalimbali ikiwemo uwezo mdogo wa mfuko wa barabara kufanya matengenezo, ambapo kwa sasa mfuko unaweza kugharamia asilimia 40 tu ya mahitaji ya malimbikizo ya mahitaji na malimbikizo ya madeni ya wakandarasi yanayozalisha riba. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuzishughulikia changamoto hizo na kuhakikisha ujenzi wa barabara na kufanya ukarabati kwa wakati. Aidha, kamati inaishauri serikali kuwa na mpango wa ujenzi wa barabara ambao utaenda sanjari na upatikanaji wa mapato. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mfuko maalum ya mifuko maalum iliyolindwa ring fenced funds. Utaratibu wa kukusanya na kuwasilisha fedha kwenye mifuko inayolindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba fedha za mifuko inayolindwa haziwasilishwi kwenye mifuko kama ilivyokusanywa. Kamati inapendekeza utaratibu unaotumika kwa mfuko wa reli utumike kwa mifuko mingine ambapo fedha za mfuko zinakusanywa hupelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya mfuko bila kupitia akaunti ya mfuko mkuu kama sheria inavyoelekeza. Aidha, afisa masuuli na wanaosimamia mifuko husika watalazimika kuomba idhini ya matumizi kutoka kwa mlipaji mkuu wa serikali. Utaratibu huu utaondoa changamoto ya fedha kuingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali na kutumika kwenye matumizi mengine, jambo ambalo ni kinyume cha sheria zinazoanzisha mifuko husika. Mapitio ya utendaji kazi na utekelezaji wa bajeti kwa baadhi ya mashirika. Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia taarifa ya utendaji kazi TANAPA na kubaini masuala yafuatayo. TANAPA kutokusanya na kutumia mapato yake yenyewe imesababisha kushindwa kuainisha na kujumuisha mapato yanayokusanywa katika vitabu vya hesabu vya shirika. Aidha, utaratibu huo umesababisha ukiukaji wa viwango vya kimataifa vya uwasilishaji wa hesabu na uhasibu wa fedha. Hali hii inaleta changamoto katika upimaji wa ufanisi wa shirika katika kusimamia na kukusanya mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, TANAPA ni shirika linalojiendesha kwa misingi ya kibiashara, hivyo kulazimika kutumia utaratibu utolewaji wa fedha kama ilivyo kwa wizara au idara za serikali unaathiri utendaji kazi wake. Kamati inaishauri serikali kurudisha utaratibu wa TANAPA kukusanya mapato yake na kuweka kwenye akaunti iliyopo Benki Kuu na kuomba idhini kutoka kwa mlipaji mkuu wa serikali pale itakapohitaji kutumia fedha hizo kutoka kwenye mfuko. Hatua hii itaisaidia TANAPA kuondokana na changamoto zilizopo na pia kufanya kazi zake kwa ushindani zaidi. Mamlaka ya usimamizi wa bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka ya bandari TPA ina changamoto mbalimbali zinazosababisha gharama ya kukodi meli kuongezeka kutokana na tozo kuchelewa kushusha mizigo inayotozwa na wamiliki wa meli. Kamati inaishauri serikali kuangalia uwezekano wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kutumia fukwe iliyopo upande wa Kigamboni kwa matumizi ya bandari ambao hivi sasa unamilikiwa na Jeshi la Wananchi, Navy Kigamboni, Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na TIPA. Vile vile kamati inaishauri serikali kukamilisha mazungumzo kati ya TPA na TRC kuhusu gharama za usafirishaji wa makasha kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda bandari kavu ya Kwala ili kupunguza msongamano wa malori na mrundikano wa makasha bandarini. Sura ya bajeti serikali kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imepanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 49.35 sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 23/24 ya shilingi trilioni 44.39. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 33.56 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 68 ya bajeti na shilingi trilioni 15.79 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 32 ya bajeti. Bajeti ya maendeleo inajumuisha shilingi trilioni 12 ya fedha za ndani na shilingi trilioni 3.64 fedha za nje. Jedwali namba 10 linaonyesha ulinganisho wa sura ya bajeti kati ya mwaka 23/24 na 24/25. Uchambuzi wa hatua za kikodi zilivyopendekezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 24/25. Uchambuzi wa mapendekezo ya barua zinazosimamiwa ukusanyaji za kodi wa ndani.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba kamati ipata fursa ya kupitia sheria zote na kutoa mapendekezo yake kwa Bunge kupitia taarifa ya kamati kuhusu mswada wa sheria wa fedha ya mwaka 2024, naomba nitumie fursa hii kutoa maoni kuhusu baadhi ya mapendekezo yaliyowasilishwa. Sheria ya kodi ya mapato sura 332. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakusudia kuanzisha utaratibu wa kutoza kodi ya mapato kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yatakayofanywa na wafanyabiashara wakati kutokana na ununuzi wa bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi na misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuliondoa pendekezo hili mpaka pale serikali itakapoweka mfumo mzuri wa kuwatambua wauzaji wakati ili watozwe kodi kuliko hivi sasa ambapo kodi hiyo itahamishiwa kwa wakulima wadogo. Sheria ya bandari sura 166. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakusudia kufanya marekebisho kwenye sheria ya bandari sura 166 ili kurejesha jukumu la kukusanya tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari, yaani wharfage, kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Aidha, mapato yatakayotokana na tozo yatawekwa kwenye akaunti maalum ya TPA iliyopo Benki Kuu ya Tanzania na matumizi yake yatafanyika baada ya kuomba na kupata idhini ya mlipaji mkuu wa serikali. Lengo la hatua hii ni kuiwezesha TPA kupata fedha kwa wakati kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya bandari na hivyo kuongeza ufanisi wake. Sheria ya kudhibiti uingizwaji wa bidhaa nchini sura 276. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakusudia kufanya marekebisho kwenye sheria ya kudhibiti uingizaji wa bidhaa nchini sura 276 na kuanzisha tozo ya maendeleo kwa viwanda, Industrial Development Levy, kwa baadhi ya bidhaa zilizoingizwa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa mantiki hiyo, kamati inapendekeza bidhaa ziongezwe ili zote ambazo HS kodi zake zinaonyeshwa kwenye taarifa ya kamati ziingizwe kwenye utaratibu huo. Aidha, kamati inapendekeza tozo hiyo ianzishiwe mfuko maalum ili kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya ushuru wa forodha ya mwaka 2004. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa hatua mpya zilizopendekezwa kuhusu mabadiliko ya ushuru wa forodha na imebaini malengo ya mabadiliko hayo ni kama yanavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, kwa kukubali mapendekezo ya kamati ya kuwa na mikataba na ufanisi, performance agreement, na wanufaika wa misaada ya kodi ili kuangalia endapo yaliyowekwa kuhusiana na misamaha hiyo yanafanikiwa. Kamati inaitaka serikali kutumia utaratibu huu kwa wamiliki wote wa viwanda pamoja na wawekezaji waliopewa misamaha ya kodi ili kuhakikisha kunufaika tunafikia malengo. Inapotokea malengo hayafikiwi, serikali isisite kufuta misamaha hiyo. Kuwasilisha hotuba ya bajeti sanjari na mswada wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kunukuu mwisho wa aya ya pili ya hotuba ya bajeti ya Waziri wa Fedha ya tarehe 13 mwezi wa 13 Juni 2020 inasema: aidha, mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024 pamoja na mswada wa sheria ya matumizi ya serikali wa mwaka 2024 kwa pamoja ni sehemu ya bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, aya hii imekuwa ikijitokeza katika bajeti zote za serikali. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka 15 serikali haijawahi kuwasilisha mswada wa sheria ya fedha wa mwaka husika sanjari na bajeti ya serikali. Hatua hii imekuwa inaipa kamati muda mfupi wa kufanya uchambuzi wa mswada huo, kukusanya maoni ya umma pamoja na kulishauri bunge lako tukufu. Endapo itakupendeza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Waziri wa Fedha ametamka kwenye hotuba yake Umwagize leo kuwasilisha mswada huo kabla ya tarehe 21 Juni 2024 ili kamati yako iufanyie uchambuzi kikamilifu. Mfano, taifa la Kenya, mswada wa sheria ya fedha huwasilishwa bungeni mwezi mmoja kabla ya kupitishwa. Hivyo ni vyema katika siku zijazo serikali ikaiga utaratibu huo. Maoni ya jumla. Mfumo wa ufuatiliaji na tathmini unaopendekezwa na serikali. Mheshimiwa Spika, wa mfumo huo unaopendekezwa na kubaini una mapungufu. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba inakamilisha maandalizi ya sera katika mwaka wa fedha 2024/25 na sheria inatungwa ifikapo mwaka 25/26 na tathmini itakayoanzishwa kuliko hivi sasa ambapo masuala yote ya ufuatiliaji na tathmini yanafanyiwa na idara chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Usimamizi wa mifuko wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini masuala yafuatayo: uwekezaji usio na tija uliofanywa na mifuko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 21/22 hadi Machi 24, mfuko wa PSSF umelipa mafao ya ustaafu yenye thamani ya shilingi trilioni 4.34. Hata hivyo, katika kipindi kama hicho mfuko umepata faida ya shilingi trilioni 1.8 tu kutokana na uwekezaji. Hivyo kiasi kilicholipwa na PSSF hakilingani na faida ya uwekezaji kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye majengo na viwanda kutokuwa na tija. Uhai wa mfuko. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kiwango cha uhimilivu kinachokubalika ni asilimia 60 na lengo la chini la uhimilivu ni asilimia 60 na lengo la chini la uhimilivu likiwa ni asilimia 40. Hata hivyo, kiwango cha sasa cha uhimilivu cha mfuko wa PSSF ni asilimia 36.4. Hali hii inamaanisha kwamba mfuko hauna uwezo wa kugharamia mahitaji ya wachangiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kuwa mifuko hii inasimamiwa ipasavyo katika kuhakikisha kuwa uwekezaji unaofanywa ni wa tija, unaendana na michango. Hatua hii itaisaidia kupunguza vihatarishi na kuwezesha mifuko kulipa mafao kwa wastaafu kwa wakati. Kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu serikali imekuwa ikibainisha mikakati mbalimbali kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Baadhi ya mikakati hiyo ni serikali kuendesha vikao vyake kwa njia ya mtandao ili kupunguza gharama za safari za ndani na za nje ya nchi, kupunguza ukubwa wa wawakilishi kwenye mikutano ya ndani na nje, kudhibiti matumizi ya mafuta kwa magari ya serikali, kupunguza manunuzi yasiyo ya lazima na kupunguza ununuzi wa magari ya serikali na badala yake kuanzisha utaratibu wa kuwakopesha magari watumishi wenye stahili hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya uchambuzi na kubaini kwamba mikakati hiyo imekuwa haitekelezwi ipasavyo. Mfano, katika mwaka wa fedha 2022/23 shilingi bilioni 500 zilitengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari. Hivyo kamati inaitaka serikali kutekeleza mikakati hiyo kama ilivyojiwekea. Usimamizi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya uchambuzi kuhusu usimamizi wa mashirika na kubaini masuala yafuatayo. Baadhi ya mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara na yalitakiwa kujitegemea bado yanapata ruzuku kutoka serikalini. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, kwa mashirika ambayo inamiliki hisa chache, serikali imekuwa ikipata gawio zaidi ikilinganishwa na mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa asilimia kubwa, asilimia mpaka 100. Mashirika kutokuwa na uhuru wa kujiendesha kibiashara na pia udhaifu katika usimamizi na utawala wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuondoa ruzuku kwa mashirika yanayojiendesha kibiashara Na kuwapa malengo ya ufanisi wa utendaji kazi wake na kupewa uhuru wa kujiendesha kibiashara ili aweze kupimwa kulingana na malengo. Aidha, kamati inapendekeza serikali ifanye mabadiliko kwenye sheria ya msajili wa hazina sura ya 370 ili kumpa uwezo wa kisheria msajili wa hazina kuwawajibisha watendaji wakuu wa mashirika watakaoshindwa kusimamia mashirika yao kikamilifu. Fedha za mikopo kutumika katika matumizi yasiyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikikopa katika vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hata hivyo, baadhi ya matumizi ya mikopo hiyo huwa hayakidhi lengo kuu la mkopo. Kamati ilifanya uchambuzi wa mkopo wa ECF na LTIP na kubaini kuwa baadhi ya matumizi hayaleti tija yaliyokusudiwa. Aidha, baadhi ya shughuli zilizo za maendeleo zilizotakiwa kutekelezwa kwa kutumia bajeti ya serikali zimekuwa zikitekelezwa kwa kutumia fedha za mkopo. Mheshimiwa Spika, serikali ilipokea fedha za mkopo kupitia dirisha la ECF, Extended Credit Facility, wenye lengo la kusaidia nchi maskini ambazo zina matatizo ya muda mrefu ya ulali wa jumla ya malipo na biashara na kusaidia nchi kujikwamua katika athari za kiuchumi na kijamii zinazojitokeza kutoka kwa majanga yasiyo na udhibiti wa moja kwa moja wa serikali kama vile ugonjwa wa uviko, mabadiliko ya tabia nchi na vita vya Urusi na Ukraine kama mifano michache. Aidha, serikali ilipata mkopo wa dola za Marekani milioni 150 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa uboreshaji usalama wa miliki ya ardhi LTIP. Uchambuzi wa kamati umebaini kuhusu matumizi ya mkopo hiyo ulibaini yafuatayo: shilingi milioni 112 kutoka kwenye mkopo zilitengwa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa machinga kuhusu virusi vya ukimwi na magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na kuratibu ushauri nasaha na upimaji kwa hiari. Shilingi milioni 834 kutoka kwenye mkopo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wamachinga. Mkopo wa LTIP. Shilingi bilioni 4.68 kutoka kwenye mkopo zilitengwa kwa ajili ya kufanya tathmini ya mahitaji ya mafunzo pamoja na kufanya mafunzo. Shilingi milioni 864 kutoka kwenye mkopo zilitengwa kwa ajili ya kupitia sera, sheria na kanuni zinazoshughulikia sekta ya ardhi. Shilingi bilioni 3.5 kutoka kwenye mkopo zilitengwa kwa ajili ya ununuzi wa samani za ofisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zote za mikopo zinaelekezwa kwenye shughuli ambazo zitakuwa na manufaa ya muda mrefu na shughuli zinazohusu matumizi ya kawaida zitengewe fedha kwenye bajeti ya serikali. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, watendaji wakuu wa taasisi za serikali kwa ushirikiano wao kwa kamati. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge na makamu mwenyekiti wa kamati, na wajumbe wote wa kamati kwa umahiri, umakini, ushirikiano wao walionipa wakati wote wa kupitia na kuchambua bajeti ya serikali. Naomba majina yao yote yaingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho si kwa umuhimu, ninamshukuru Binenerwa Mwihambi NDC, katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wote wa Bunge kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu uliowezesha kufanikisha shughuli za kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha